Mimi mechi jana sikuangalia hata moja kutokana na sehemu niliyokuwepo.
5 5 5. Majukumu uliokuwa nayo. Oh.
Kuna muda sasa nikawa nafuatilia
Aha.
Ah, okay.
Okay.
msimamo wa ligi.
Eh. Ndio.
Kuna muda nikaona Simba anaongoza msimamo.
Kweli.
Ikadumu kama dakika 7 tu.
Eh. Mambo kageuka.
Sijui kitu gani?
Eh.
Ilikuweje mpaka msimamo ukacheza?
Unajua ukiona kwa sasa, ukiona Simba anaongoza msimamo wa ligi, basi Yanga haijafunga goli.
Mm. Aja.
Ukiona Simba anaongoza msimamo wa ligi ujue Yanga hajafunga goli lolote.
Ndio.
Akifunga tu
Ah, ngoma imegeuka.
Biashara inaharibika tena.
muda huo huo.
Biashara inakuwa kama ilivyokuwa mwanzo.
Huyu anayechezesha msimamo huyu.
Na jana ilikuwa muda huo huo.
Na yuko makini sana.
Bana.
Yuko makini sana.
Punde tu.
Yeah.
Goli la Yanga alifunga nani la kwanza
Eh.
La kwanza ni kijana
Kwanza
hilo?
Mudathir Yahya kutoka Zanzibar.
ya haya.
Pale pale.
Eh.
Alipiga kichwa cha maajabu.
Alafu kachukua simu.
Na simu ikaita, jamani badilisheni msimamo.
Ilikuwa kama koti la kuazima. Ilikuwa kama koti la kuazima.
Eh.
Ilikuwa ni kwa kipindi cha kudumu kwa 7 fulani hivi dakika.
Ya, kabisa kabisa.
Sio mbaya.
Na jamaa mmoja alikuwa ananiambia kwenye hizi tano tano zote ya Yanga ndio ilikuwa heavyweight.
Ndio. Mm.
Ile tano ya Yanga ndio tano babu kubwa
Ah. Heavyweight,
Kwa sababu aina ya mpinzani ambaye alikutana naye.
alikuwa naye.
Unajua Yanga hajawahi kumpiga tano Prisons pale Mbeya.
Alikutana naye.
Hajawahi, hajawahi.
Hajawahi.
Jana ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Mm.
Jana watu wamechezea za kutosha.
Na huenda ule ukawa ni ujumbe.
Koma kunifuata fuata.
Yanga kushinda tano jana huenda ukawa ni ujumbe.
Bana, hiyo ni balaa hii.
Nye.